Koti ni vazi zito linalotumika sana kukinga mwili wa binadamu dhidi ya baridi, lakini koti hili linahitaji usafi. Lisipofuliwa litaficha uchafu na wadudu pia. Katika simulizi hii ya koti la chuo, Dobi amegoma katakata kufua koti, hivyo uchafu na wadudu kwa wanachuo unajitokeza. Naam, sio uchafu na wadudu unaowajua wewe, bali ni fumbo lililofumbwa kwa mwelevu na sio mjinga kuling'amua. Karibu katika simulizi hii inayofahamika kwa jina la Koti la Chuo. Mwandaaji ni Joda wa Kisana, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael TZ. Simulizi yetu inaanzia mtaa wa Iyomba jijini Mwanza. Mtaa huu umechangamka sana kuliko mitaa yote iliyopo katika wilaya hii ya Nyamagana. Maisha haya ya uswahilini ndiyo yameshika hatamu katika asilimia kubwa, hususan watu takriban 90% ya wakazi wa hapa, nyumba zao si za gharama sana, ni zile zilizojengwa kwa gharama ya kawaida. Mitalo ya uchafu iliyokuwa imemwaga maji mpaka katika makazi ya watu nayo imeshika hatamu, lakini hawakutaka kuhama katika makazi hayo kwa sababu nyumba zao za kupanga zilizopo mahali hapo sio za gharama, kwani chumba na sebule unaweza kupata kwa shilingi 15,000 tu kwa mwezi. Saa 7 mchana ndani ya chumba kimoja cha kupanga yalisikika mazungumzo baina ya watu wawili wenye jinsia tofauti. Hawakuwa wana mazungumzo ya amani, bali kulipana madeni. Deni hili linamhusu mama mpangaji aliyetakiwa kulipa kodi ya baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba anafahamika kwa jina la Mzee Daniel na mpangaji wake ni Mama Jaiden, yaani jina lake halisi ni Edmina. Umri wa baba yule mwenye nyumba na Mama Jaiden havipishani sana, kwani Mzee Daniel ana miaka 48 tu, halafu Mama Jaiden ana miaka 40. Mama Jaiden alikuwa amejifunga kanga iliyotoboka matobo matobo kadhaa. Matobo haya yalikuwa makubwa kiasi kwamba yanaonyesha rangi ya gauni yake, lakini hakujali hilo kwa sababu ni maisha yake yaliyoishi kila siku. Mzee Daniel alikuwa amevaa kanzu nyeupe pamoja na balagashia. Ukimwona waweza dhani ni mtu wa swala tano, kumbe ni mdoeaji tu wa futari mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwa anavaa hivi kanzu kila mwezi wa Ramadhani unapofika ili apate kudoea futari. Mazungumzo ya Mzee Daniel na Mama Jaiden hayakufanyika wakiwa wameketi tu, bali walisimama pia. Tena baba mwenye nyumba alionekana kuwa na hasira sana na uso wenye ghadhabu. Akiwa amesimama mlangoni, baba yule mwenye nyumba akamuuliza Mama Jaiden kwa jazba, ilikuwa ulipe lini kodi yangu? Akamtolea macho Mama Jaiden. Mama Jaiden akajibu kwa sauti ya unyonge sana, juzi. Mzee Daniel akashusha pumzi. Siku zinazidi kwenda eh? Mimi huwa sipendi kodi yangu ipitilize hata siku moja. Nilikuja juzi asubuhi haukuwepo. Wapangaji wenzio walisema umeenda kusali ibada ya asubuhi. Jana vile vile haukuwepo. Leo ndio nimekubamba. Naomba kodi yangu kabla sijakufukuza hapa kwangu. Mama Jaiden akapiga magoti mbele za baba yule mwenye nyumba huku akishika mikono yake kwa nyuma. Naomba nisamehe. Nisamehe tu baba yangu, nitalipa tu siku zijazo. Ikiwa ni ishara ya kuomba msamaha kwa umri wake aliokuwa nao, haikupaswa kufanya vile. Akajifuta machozi kwa mkono wake wa kushoto iliyokuwa akitiririka mashavuni mwake. Hebu simama hapo. Unataka kuniwekea nuksi kwenye nyumba yangu, sio? Kama unaona maisha ya mjini yamekushinda, si urudi kijijini ukalime? Hauna kazi halafu unataka kulala kwenye jumba kama hili. Akaanza kumtazama ndani kwa mbwembwe zote. Nyumba yenyewe anayoingia mzee yule ni ya kizamani sana, imejengwa miaka mingi iliyopita. Ukiitazama waweza dhani handaki ama magofu ya watu wa kale. Haina bati za kisasa wala bati zake hazionekani kuwa na mng'avu mzuri. Vile vile ndani hapakuwa panaridhisha sana, ukarabati wake pia haukuwa mzuri. Basi mzee Daniel akatupa macho ukutani, akakutana na runinga, yani TV. Akapiga hatua mbili, akaisogelea ile runinga. Hii TV inafanya kazi? Mama Jaden akajibu huku akiwa bado amepiga magoti pale sebleni. Ndiyo, inafanya kazi mzee Daniel.
Mzee Daniel akatabasamu kwa dharau. Kwa hiyo hela ya kununua TV unayo, sio? Ila kunilipa kodi yangu hauna, si ndio? Mama Jaden akasimama akajibu kwa unyonge sana, hapana, hapana baba, hii niliachiwa urithi na marehemu mume wangu. Huyo mume wako na yeye alikuwa mjinga tu kama wewe. Anakuachiaje video badala ya kuachie pesa yangu nilipe kodi? Akaanza kumsogelea Mama Jaden mpaka alipofika karibu kabisa naye. Akaanza kusema, halafu nimekumbuka. Kwa nini huwa hutaki kunyonyesha penzi? Au unaniona nimezeeka ndio maana hautaki nipate tunda lilokuwa nakula mzee Ismaili, sio? Akataka kumshika kiuno Mama Jaden, lakini Mama Jaden yule aliondoa mkono wake haraka kwa nguvu zote. Mzee Daniel akapiga hatua tatu nyuma, akakasirika kwa jambo lile. Oh, naona bado unaringa sana eh? Sasa sikia, nakupatia siku moja tu, kesho nikirudi hapa utang'amua mwenyewe. Unipe penzi ama nikufukuze huku, la sivyo unipe kodi yangu ya miezi mitatu. Ilikuwa ulipe mwezi mmoja uliopita, lakini sasa nitahitaji unilipe miezi mitatu. Kesho niikute 45,000 hapa. Alimsonya mama yule, akaondoka kwa dharau huku akimtema mate Mama Jaden kwa hasira. Baada ya mzee Daniel kutoka nje, Mama Jaden akawahi haraka kuufunga mlango, huku akihema kwa kasi. Alivuta pumzi na kuitoa haraka. Mungu wangu. Mapigo yake ya moyo yalimwenda mbio. Hakuwa anaamini kama amesalimika kwenye mdomo wa mamba. Mama Jaden akasalia akiwa ameweka mikono yake kichwani, ishara ya msalaba ilionyesha kwamba anasali. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alipomaliza akarudi kukaa kwenye sofa. Sofa lile lilikuwa limechanika chanika kitambaa chake kutokana na uchakavu uliokuwepo. Akaweka viganja vyake usoni na kujisemea, E Mungu, maisha haya ninayoishi mpaka lini? Mbona nateseka namna hii? Mungu, naomba unisaidie mwanao, siwezi bila wewe. Mama Jaden akasimama na kuingia chumbani kwake. Haukupita muda mrefu akatoka akiwa amebeba Biblia takatifu, ile kanga iliyotoboka toboka pia kaibadilisha. Basi Mama Jaden akatoka nje ya nyumba aliyokuwa amepanga, akaufungua mlango kisha akaenda kuvaa zake kanda mbili ili aweze kutoka nje. Nyumba anayoishi Mama Jaden ina wapangaji 8. Watano ni wa kike tena mabinti na watatu ni wa kiume. Nyumba nzima yeye tu ndiyo mkubwa kuliko wote. Mama Jaden akaanza kutoka koridoni, alipita chumba kimoja baada ya kingine ili atoke nje. Akiwa amefika chumba cha tatu kutoka usawa mlango kuingia na kutoka, kuna harufu ya chakula kizuri ikapenya katika tundu za pua zake. Mama Jaden akajisemea mwenyewe, da, Mungu wangu, harufu hii ilikuwa ya wali. Tumbo la Mama Jaden lilikuwa likiunguruma sana, maana tumbo la Mama Jaden halikupata chochote kitu tokea asubuhi. Hakuweza kupata hata tone la chakula. Akasema kimoyomoyo, maisha haya da, mimi sina chakula ndani, wenzangu wanakaangiza, ila sio mbaya, ngoja niende tu kanisani nikasali, najua Mungu atatenda jambo. Mama Jaden akapiga hatua mpaka mlangoni, akashika kitasa cha mlango akaufungua na kutoka nje. Kwa masikitiko makubwa, kabla hajautoa mguu wake nje, akarudi ndani haraka na kufunga mlango kwa kuubamiza pa. Mama Jaden alikuwa na hofu sana kama sungura aliyeona nyoka mkubwa. Sauti zilipazwa kutoka upande wa nje wa nyumba ile. Mama Jaden, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango.
Mama Jaden, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango, mlango, Jaden.
We Mama Jaden, fungua mlango, tumejaa jasho letu.
We Mama Jaden, fungua mlango, tumejaa letu.
Haiwezekani ukope halafu hautaki kuleta mrejesho.
Haiwezekani ukope halafu hautaki kuleta mrejesho.
Leo hatucheki toka nje.
Leo hatucheki, toka nje.
Tena bibia hatucheki na wewe.
Tena bibia hatucheki na wewe.
Wakaanza kusukuma mlango wake. Waliusukuma ule mlango mara kadhaa. Mama Jaden alipoona kitasa cha mlango kinataka kuachia, akashika vizuri Biblia yake kisha akakimbia na kuelekea chumbani kwake. Akiwa anakimbia koridoni, majirani zake wanne wakatoka vyumbani kwao. Hawa walikuwa mabinti wenye makamo ya umri wa miaka 27 tu ama 30. Mama Jaden hakuatilia maanani, akaufunga haraka mlango wake kisha akaingia ndani na kujifungia.
Kelele za wanawake wale wakitaka kuingia ndani zilizidi kusikika. Waliusukuma mlango kwa nguvu na binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Recho akauliza wapangaji wenzie, jamani, kuna nini tena? Mpangaji wa chumba kinachotazamana na Recho naye akamjibu, itakuwa mambo ya vikoba hayo shoga yangu. Naona bi mkubwa amekopa huko alafu anakimbia ndani shwa, hata hataki kulipa. Mpangaji wa tatu aliyefahamika kwa jina la Sinura akadakia, au tuwafungulie waingie, mwisho wabomoe boma letu shogangu. Wenzetu waume zetu ni wakali wakirudi hapa tutalieleza. Wakakubaliana kufungua mlango ili wanaodai waingie ndani wakamalizane na mtu wao, yani Mama Jaden. Recho alikuwa na kiherehere sana kuliko wale wenziwe, akiwa na dela lake lililolivaa bila kufuli, yani nguo ya ndani. Akaufungua mlango na kuingia. Alipofungua tu mlango, wanawake wale wapatao saba wakapiga hatua huku wakiwa wamekunja vijora vyao, wakaingia ndani kwa jazba. Makelele ya kumtafuta Mama Jaden hayakuachwa. Kiongozi wa msafara ule akapaza sauti kwa mbwembwe nyingi, toka nje wewe, toka nje, nasema toka nje. Yaani we Mama Jaden, kazi kula vya watu tu, hauwezi kulipa. Leo hutoki humu, hatoki mtu hapa kwa Mkapa bibie, mpaka kieleweke. Recho naye akauliza, kwani kakopa nini? Kwa hiyo hujui bibie, hujui kakopa nini eh? Ilisikika ni sauti ya mdai mmoja aliyekuwa pembeni yake. Swali la Recho likawafanya waliokuja kudai wamtazame Recho juu mpaka chini. Mwanamama mmoja mwenye umri wa kumzaa Recho akaubinua mdomo wake halafu akamsonya. Fiu! Unataka kumlipia? Na hicho kidela chako kimoja. He, kama sala ya jeshi vile. Hebu muone. Sura yako mbaya, afadhali pimbi. Wenzio wakaitikia kwa kicheko.
Hehehe.
Inahusu.
Inahusu.
Recho aliona aibu sana, akaingia ndani na kujituliza tuli kama kamwagiwa maji ya mtungini. Wakawaacha wafanye kazi yao waliokuwa wameletwa na kazi. Walielekea ulipo mlango wa Mama Jaden, wakaanza kusukuma tena kwa nguvu. Walimtukana matusi mengi ya nguoni. Mama Jaden alikuwa ndani tu, ili hali ametulia tuli, hakutaka hata kutoka nje, maana alikuwa anadaiwa na wadai wake walikuwa bado wana jazba kali. Yule mama aliyemchamba Recho kapaza sauti, we mbwa wewe, we Mama Jaden, nasema toka nje.
Wembwa.
We mjini hukuwezi eh? Kilikuleta nini? Bora ungerudi kijijini huko ukazeekee huko. Sinura naye akiwa mlangoni kwake, mdomo kamteleza, akajibu akigonga mikono yake. Ama kweli nyani halioni kundule bibi. Hapa leo mama kayakologa. Sauti yake ikapenya masikioni mwa wanawake waliokuja kudai. Wakamgeukia Sinura ambaye alikuwa anashangaa Mama Jaden kuitwa kibibi. Na wakati aliyemuita walilingana tu, tofauti ni tu yule Mama Jaden alikuwa hatumii mikorogo, lakini huyu amepaka mikorogo mpaka ngozi yake imekuwa kacha tu wa kule mwituni. Unasemaje?
Je, unasemaje wewe binti?
Unasemaje? Unasemaje wewe binti? Sinura akaingia chumbani kwake haraka haraka akafunga mlango. Hakutaka kujibamiza wala kupiga kelele, kwa sababu yule aliyekuwa anazungumza naye ni mkubwa kuliko yeye, halafu amekuja na wenziwe, hivyo Sinura asingeweza kumfanya chochote.
Ni
We mtoto, nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe. Tena nitakuunganisha na huyu mama hapa, nitawafanyia kitu kibaya. Mwanamke mmoja aliyevalia kijora kipya akamshika bega mama huyu. Mama Asia, Mama Asia wewe tulia. Unajua tumekuja kudai deni letu. Tumekuja kudai deni letu. Pesa yetu yenyewe bado hatujapewa, alafu mwingine anatuchanganya hapa. Nitamfanya kitu kibaya. Zilikuwa ni hasira na ghadhabu alizokuwa akizisemea mama yule. Basi Mama Asia akaguna kidogo na wenzie kugonga gonga mlango kidogo, baadaye wakatulia. Mama Jaden alikuwa anayasikiliza maneno yote ya dhihaka aliyotupiwa. Machozi yalikuwa yanamtoka, aliumia na kusononeka. Biblia ikamdondoka mkononi mwake. Akabaki akiwa amesimama na macho yake yanautazama mlango wake ambao ulikuwa umetenganishwa yeye na wadai wake. Matusi yaliendelea kushuka kama mvua kwa mama yule. Mama Mama Jaden akabaki kujifuta machozi tu na kumwomba Mungu amsaidie kuepukana na kikombe hicho. Oh, e Mungu, nisaidie. Sikukopa kwa makusudi, ila nilikuwa na shida, ningefanya nini mimi wakati sina pesa? Biashara yangu ya kuchoma vitumbua imefulia. E Mungu nisaidie. Mama Jaden hakuacha kumwomba Mungu. Wakati Mama Jaden akiwa ameandamwa na wanawake wanaodai pesa zao, akashitushwa na simu yake aliyoichomeka kifuani kwake. Akaingiza mkono kifuani na kuitoa simu ndogo nyeusi iliyochakaa pia. Macho yake yakakutana na namba ya simu ya mwanaye aliyeitwa Jaden. Oh mwanangu jamani. Ilikuwa ni sauti ya taratibu sana baada ya kuiona namba ya mwanaye. Hakutaka kuipokea maana nje kulikuwa na matusi yaliyopenya ndani. Hivyo alijua kwa namna yoyote ingeweza kusikika pia kwa mwanaye. Kwa hiyo hakutaka mwanaye ajue kinachoendelea pale ndani. Mama Jaden akabaki kuitazama simu tu, ikaita mpaka ikakata yenyewe. Mdai wa kwanza akapaza sauti toka nje. We mama, toka nje. Mdai wa pili akadakia, mimi nishamchoka, akilipa hili rejesho atoke kwenye hiki kikundi chetu. Basi huku upande wa pili ni katika chumba kimoja cha gharama sana kilichopangiliwa vizuri. Alionekana kijana mmoja mtanashati, alivalia suruali nyeusi ya kitambaa, shati jeupe la mikono mirefu lililompendeza sana, ukizingatia rangi yake pia ni ya ngozi ni maji ya kunde. Ingawaje anaishi pazuri, lakini sura ya kijana yule haikuwa na furaha kabisa. Alisimama alipokuwa amekaa, akashika simu yake aina ya smartphone, akatafuta namba moja aliyoisevu mama, akaipiga simu ikaanza kuita pasipo kupokelewa. Mama ana shida gani leo? Mbona anampigia simu hapokei? Na wakati mimi nina shida huku chuo, nitaishije sasa? Aki? Yaani nina dimbwi la mawazo sana. Akiwa katika dimbwi la mawazo, akashitushwa na sauti ya mwanamke iliyomuita kutoka bafuni. Chumba anachoishi ni self container, yani kina bafu ndani pamoja na choo. Jaden, niletee taulo, nimesahau hapo mpenzi. Ilikuwa ni sauti nyororo sana iliyotoka bafuni, ikamfanya Jaden akate simu yake mara moja, kisha akachukua taulo akapiga hatua mpaka bafuni ambako kuna mwanamke yule. Jaden ni mtoto wa pekee wa Edimina, yaani mama Jaden. Anaishi jijini Dar es Salaam kwa miaka miwili hivi sasa na nusu, ambako alienda Dar es Salaam kimasomo katika chuo kimoja cha maendeleo. Alipofika jijini Dar es Salaam hakutaka kuishi bweni. Alichukua chumba cha gharama akaanza kuishi na mwanamke ambaye mwanamke huyo ndiye aliyemwomba ampelekee taulo bafuni. Upande wa mama Jaden alibaki ndani huku akiwa ameduaa, wadai wake wakiendelea kupiga makelele. Muda wote hakuacha kuitazama simu yake. Kila alipoiona namba ya mwanaye inapiga simu, roho ilimuuma sana, maana anatamani kuipokea lakini asingeweza. Wadai waliendelea kushauriana mbinu ya kumpata mama Jaden. Walitamani kuwaita vijana wabomoe mlango kinyume na sheria. Baada ya muda mrefu kupita, mama Jaden hajaweza kuwarejeshea deni lao. Mmoja akatoa wazo. Shoga zangu sikizeni, mnaonaje tukiondoka kwanza? Huyo mpuuzi hawezi kutoka nje sasa hivi. Twendeni, akitoka tu tunaye. Tukishamdaka atatueleza. Tutampiga kipigo kizuri na hela zetu atarudisha. La sivyo tutampeleka polisi. Mdai wa pili akaitikia. Nakwambia kweli kabisa shogangu. Yaani tunapoteza muda bure tu hapa. Mwisho siku waume zetu waje warudi wasitukute bure, alafu chakula chenyewe hatujaandaa bado. Kweli bibie. Mdai wa tatu pia akaitikia. Wakakubaliana kuondoka, wakamwacha mama Jaden akiwa ndani na mikono yake iko kifuani. Aliposikia wameondoka, akashusha pumzi yake mithili ya mwanariadha aliyetoka kukimbia mbio ndefu. Mungu wangu, asante. Mama Jaden akatupa macho chini, akaiona Biblia yake iliyomdondoka wakati ule. Akaichukua taratibu, akaikung'uta vumbi. Mama Jaden akaingia chumbani kwake. Chumba anachoishi Mama Jaden hakukuwa na kitanda, kuna godoro tu, na godoro lenyewe ni chakavu pia.
Kulikuwepo na mbao pia alizotandika na juu yake kawekea hilo godoro. Kwa kifupi, maisha anayoishi mama yule hayakuwa ya kuridhisha. Mama Jaden akajilaza kwenye godoro lake huku macho akiwa anatazama juu. Akasema kwa sauti ya chini, hapa inatakiwa nihame tu. Kodi nadaiwa, rejesho nadaiwa, mwanangu chuo anatakiwa asome, na wakati sina hata mia. E Mungu, nisaidie katika hili. Basi bila kupoteza muda, mama Jaden akasimama haraka haraka, ikawa kama kuna kitu amekikumbuka, huku macho yake akiyatupia juu ya godoro lake. Da, hawa kunguni nao jamani, hawataki hata kufa. Godoro la mama Jaden lina kunguni wa kutosha sana. Ingawaji wiki iliyopita aliwamwagia dawa, lakini kunguni bado wanaishi. Mama Jaden akaanza kuua kunguni mmoja baada ya mwingine na kufanya shuka yake jeupe aliyolitandika kuwa rangi nyekundu kutokana na damu ya wale kunguni. Mara ghafla simu yake ikaanza kuita tena. Namba ya simu iliyompigia ilimilikiwa na Jaden, yaani mwanaye. Mama yule alifurahi baada ya kuona simu ya mtoto wake, akaipokea. Halo mwanangu Jaden.
Halo mama.
Mwanangu, niambie, haujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, za masomo?
Ni nzuri mama, lakini sio sana.
Mama Jaden akajiweka vizuri ili aweze kumsikiliza mwanaye. Kuna nini tena mwanangu?
Mama, nadaiwa hela ya ada. Si unakumbuka wiki iliyopita nilikwambia unitumie 500,000, lakini haujanitumia. Mama, sijui nitaipata wapi. Na nisipolipwa siwezi fanya mitihani.
Mama Jaden alimpenda sana mwanaye. Aliamini ipo siku mtoto wake atakuja kumkomboa katika maisha magumu anayoishi. Hakusita, akamjibu mwanaye. Mwanangu, nakumbuka. Kwa sasa mambo magumu, lakini mama yako nitajitahidi upate pesa hiyo ndani ya hizi siku. Usijali mwanangu, utaipata tu na mtihani wako utafanya. Sawa baba?
Sawa mama, asante. Kwa heri.
Mama Jaden akakohoa kidogo. Lakini mwanangu. Kabla Jaden hajakata simu, mama Jaden alikuwa ameshamuita ikiashiria kuna jambo alitaka kumuuliza. Mwanangu, nilikuwa nauliza ni lini utarudi nyumbani? Maana tangu uondoke uende masomoni haujawahi kurudi nyumbani. Njoo uone mama yako ninaishi kwa namna gani sasa. Angalau pajue hata ninapoishi.
Sawa mama, nitakuja nikimaliza masomo. Mwaka huu ndio tunamaliza. Mama, nitakuja, usijali.
Haya sawa mwanangu. Hiyo pesa nitakutumia wala hata usijali. Jaden akakata simu. Lakini mama yake hakuwa na pesa ya kumtumia chuoni. Maisha yake kwa sasa imekuwa ya kuandamwa sana kama mwizi. Kila kona anadaiwa pesa. Amekopa kwa watu ili mtoto wake apokee na aweze kusoma. Lakini maisha anayoishi Jaden ni ishara ya kwamba mtoto anatoka katika familia tajiri sana. Lakini kumbe hata sio. Ama kweli koti la chuo. Upande wa pili kwa Jaden, wakati anaongea na simu alikuwa ametoka nje ya nyumba. Nyumba ile aliyopanga na yule mwanadada. Baada ya kukata simu yake akarudi ndani kwa mpenzi wake. Cleopatra, muda umeenda bwana, jiandae haraka tuondoke. Yalikuwa ni maneno ya Jaden baada ya kuingia chumbani na kumkuta mpenzi wake aliyeitwa Cleopatra akiwa bado anajiandaa. Jaden akamsogelea Cleopatra ambaye amekaa kwenye kiti akitazama kwenye kioo. Akamshika mabega kwa juu na kumpiga busu la shavu. Mwah. Akasema, si unajua nipo kwa ajili yako eh? Wow. Asante baby. Asante sana mpenzi wangu mzuri. Ndio maana nakupenda. Usijali, nakupenda pia. Cleopatra na Jaden wamepanga kwenda kutembea sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam. Maisha anayoishi Jaden jijini Dar es Salaam ni tofauti kabisa na maisha anayoishi mama yake. Cleopatra alipomaliza kujiandaa akasimama. Umbo lake la samaki lilizidi kumtoa macho Jaden. Gauni fupi jekundu alilolivaa mwanamke yule lilizidi kumfanya amelemete kama malaika. Cleopatra alichukua pochi yake mezani akamgeukia Jaden aliyekaa kitandani akamtazama. Tuondoke basi baby. Jaden akaongozana na mpenzi wake Cleopatra.
Wakatoka nje ya chumba walichopanga, wakataka kuchukua taksi ambayo walitaka iwapeleke wanapoelekea. Wakiwa njiani, simu ya Jaden ikaanza kuita. Akatoa mfukoni kisha akaitazama. Cleopatra kwa macho kuibiaibia akaitazama. Baby, nani huyo? Ni Matthew baby. Dalton anapiga simu. Simpokelee basi. Kwa nini unasita? Huyo ana mambo mengi bwana. Ndio maana sitaki kumpokelea simu yake. Jaden akairudisha simu mfukoni, hakutaka hata kuipokea. Simu ya Matthew iliendelea kuita, lakini baadaye ikakata. Matthew alikuwa ni mwanafunzi mwenzie ambaye alikuwa akisoma naye chuoni. Kwa mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo mama Jaden kwa mwanaye, hakutaka mwanaye kwa muda akae nyumbani wala kukosa elimu. Hivyo akatoka nje ili aende akamkopee mwanaye pesa ya ada aliyokuwa amemwambia. Mama Jaden akafungua mlango taratibu ili majirani zake wasisikie kama anatoka. Akaanza kutoka nje kwa kunyata mpaka alipofika mlango wa kutoka nje. Mama Jaden akafanikiwa kutoka nje pasina majirani kumuona wala kusikia. Moja kwa moja mama huyo akaelekea sehemu ya mikopo iliyokuwa katika maeneo ya mji jijini Mwanza kwa ajili ya kwenda kumkopea mwanaye ili aweze kulipa ada aendelee na masomo. Kule mjini mama Jaden alipoenda kukopa, kila alipofika aliambiwa hawezi akapewa mkopo kwa sababu bado anadaiwa. Kuna wengine walidiriki kusema mpaka kumtishia kwenda jela. Mama Jaden alizunguka mchana kutwa pasipo mafanikio. Mama Jaden alikuwa anasali kanisa la Roman Catholic, yani RC. Kanisani walimfahamu sana mama yule kama mtu wa kujitoa sana kwa ajili ya Bwana. Ilipofika saa 12 jioni, njaa ikawa imemlegeza sana mama yule. Akaamua kwenda kanisani ili akaombe, walau kwa sababu hajapata chochote tangu asubuhi. Mama Jaden akafika kanisani ambako kulikuwepo na parokia ya Mtakatifu Cecilia, na nyumba ya kulala padri pamoja na mtumishi wa hapo ilikuwa pembezoni tu, haikuwa mbali. Mama Jaden akapiga hodi getini, akafunguliwa na mlinzi wa hapo kanisani. Mlinzi akasimama akamsalimia Mama Jaden. Oh mama, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina baba. Habari ya kwako? Ni nzuri mama. Naona leo umekuja kukucherewa lakini. Mlinzi akamuuliza Mama Jaden tena. Lakini mama, leo sijakuona tangu asubuhi na sura yako inaonekana hauna raha. Vipi, kuna tatizo ni mwite faza? Yaani padri. Hakuna tatizo Musa, ni njaa tu inanisumbua mwanangu. Basi mlinzi Musa akamwonea huruma Mama Jaden. Oh, pole sana mama. Nenda jikoni, kuna chakula tulibakiza uchukue. Asante mwanangu. Mama Jaden akaanza kupiga hatua kuelekea jikoni. Wakati wakiwa wanaozungumza na mlinzi, Musa alikuwa akimtazama sana usoni. Mama Jaden alikuwa akionekana mwenye huzuni sana. Akatikisa kichwa chake na kusema kwa sauti ya chini, jamani, mama huyu anajitoa sana hapa kanisani, lakini maisha yake yamekuwa magumu. Nitaongea na Faza amsaidie. Yaani alimaanisha padri, ili afahamu maisha ya mama huyo aweze kumsaidia. Wakati Mama Jaden anahangaika kupata chakula, upande wa pili kwa mwanaye ndiyo kwanza alikuwa anaweka oda ya nyama choma kwa wapishi. Yeye na mpenzi wake Cleopatra walichafua meza kwa vinywaji na vyakula mbalimbali. Hoteli waliopo ilikuwa ya nyota 5, yaani kwa asilimia kubwa wateja wote wanaoenda katika hoteli hiyo walikuwa ni wale wanaotoka katika familia za kitajiri sana ama watumishi wa kiserikali. Jaden aliyedai kukosa ada ndiye huyu tunayemtazama, anatabasamu mwanana akiwa anamwangalia mpenzi wake Cleopatra. Punguza basi baby. Kuniangalia gani huko mpaka naona aibu mume wangu. Cleopatra aliongea kwa kudeka na macho yake kulegeza. Jaden akajibu kwa tabasamu. Kila ninapokuona najihisi ni mtu mwenye bahati kubwa sana duniani.
Kwa nini? Ah, hujui. Si kwa sababu nipo na wewe kipenzi. Kipenzi changu pekee ninayekupenda. Ukiniacha temu hii nitaiona dunia chungu sana. Na sidhani kama nitastahimili mikiki mikiki ya dunia. Jamani, siwezi kukuacha mume wangu. Ninakuahidi nitakupenda sana, tena zaidi ya sana. Nakupenda sieti, eh? Sieti mume wangu. Ah, okay, asante sana mke wangu. I love you baby. I love you too. Wakiwa katikati ya soga hizo mbili tatu, mhudumu wa kike akafika mahali walipo, huku akiwa amebeba sahani ya nyama choma na vinywaji, akaweka juu ya meza yao. Jamani, karibuni, wakajibu kwa pamoja. Oh, asante.
Asante.
Mhudumu akaondoka na kuwaacha wakiwa wanajiandaa kula nyama choma walioletewa. Jaden na mpenzi wake walipendana sana mpaka kufikia hatua ya kuishi pamoja chuoni hapo. Penzi lao lilianza kushamili na kufika mbali sana, mwaka wa pili hivi sasa, na sasa wapo mwaka wa tatu, wanasubiri miezi kadhaa tu wamalize elimu yao ya chuo kikuu. Basi huku kwa Mama Jaden alionekana akimwaga mlinzi, na baada ya kukaa kwa muda mrefu parokiani aliamua kuondoka ili aelekee nyumbani. Baba, sasa mimi naondoka, nitarudi kesho mapema tu kwa sababu nitahitaji niwahi kwa ajili ya kusaidia saidia usafi hapa. Oh, sawa mama, ila Faza akija basi mimi nitamweleza pia ulikuja. Haina shida, haina shida baba. Basi bye, uwe na jioni njema. Mama Jaden akaondoka parokiani. Tumbo lake halimsumbui tena kwa njaa, maana amepata chakula cha kanisani. Umbali kutoka kanisani mpaka kwake ulikuwa ni takribani nusu saa kwa miguu, hivyo itamlazimu Mama Jaden kufika kwake saa 2 usiku. Mama yule akiwa barabarani akakumbuka wale wadai wake na baba mwenye nyumba walipofika kwake siku ya leo na kumletea shida. Akakumbuka pia mwanaye anahitaji pesa aongezee ada. Mama Jaden akawa anatembea na msongo wa mawazo. Jamani, sijui wapangaji wenzangu watakuwepo hapo, sijui nitaiweka wapi sura yangu mie, yaani leo da. Mama Jaden akaendelea kusonga mbele, akaiacha barabara huku akashika njia iliyompeleka mtaani kwake. Alipofika karibu na nyumba aliyopanga, macho yake yakamtoka kwa hofu, akashtuka na kujibanza pembeni ya ukuta wa nyumba ya jirani. Oh, Mungu wangu! Mama Jaden akaongea kwa huzuni sana, maana alichokiona mbele yake kimemshtua sana. Huku upande mwingine Jaden na Cleopatra walimaliza kula nyama choma, kilichobaki ni kuondoka sasa na kurudi kwao. Jaden akamwambia Cleopatra, "Baby, sijui wahudumu wapo wapi hapa. Tumemaliza kula lakini hawaleti hata bili yetu. Ngoja niende counter kule kwanza." Alihitaji kusogea kule ili akafanye malipo ya bili uliokuwa umetumia. Sawa mpenzi, kalipe basi tuweze kuondoka baby. Jaden akasimama akaelekea mpaka kaunta ambayo ilikuwa jirani na walipo. Akamkuta mhudumu wa kiume akiwa anahesabu pesa. Mhudumu huyo alivalia shati jeupe na suruali nyeusi kama wahudumu wengine. Umri wake na Jaden unashamiliana sana, maana wote ni vijana. Habari yako kiongozi? Sauti ya Jaden ikamfanya mhudumu ainue kichwa akamtazama, akakutana na sura ya Jaden. Oh, salama salama, karibu bosi. Akamtazama Jaden. Tumemaliza kula muda mrefu sana, lakini mhudumu wa kike alikuja akatoa vyombo mezani, tukahisi analeta bili yetu kama tulivyozoea siku zote. Mpaka sasa hajaleta bili. Au amebadilisha utaratibu wenu? Hapana, tangulize samahani kwanza kwa sababu tulisahau kukwambieni kwamba sio kwamba utaratibu umebadilishwa. Bili yako ulikuwa unadaiwa 150,000 za Kitanzania, lakini kwa bahati iliyoje imeshalipwa. We Ibocha Masiala, imelipwa?
Jaden akashangaa baada ya kuambiwa bili yake imelipwa. Ndiyo kaka. Nani kalipa bili yetu? Yaani bili yangu nimekula mimi na mpenzi wangu, alafu unaniambia bili imelipwa? Nani amelipa bili yangu pasipo mimi kuniambia? Ah, kuna mtu tu kaka, alikuja amekaa meza ile pale. Akamsondea kidole. Jaden akageukia meza hiyo aliyokuwa akionyeshwa. Haikuwa na mtu, ila ilionekana kuna viti viwili vimeizunguka meza ile. Oh, ile iliyokuwa jirani na mimi ni wa kiume au wa kike? Ah, samahani kaka, siwezi kukupatia majibu sahihi kwa sababu ni nje ya utaratibu wa hoteli yetu. Alisema nisikuambie ni nani, ila siku moja utamfahamu vyema. Jaden akashusha pumzi. Oh, hata kama ni utaratibu wenu, hebu niambie, nitakupa pesa. Yule mhudumu akatikisa kichwa. Hapana, siwezi kaka. Endapo nikifanya hivyo, nitachukuliwa hatua na uongozi wa hoteli hii kwa kushindwa kulinda siri za mteja wetu. Oh, basi sawa. Jaden akageuka kwa huzuni, lakini alipotupa macho kwenye meza aliyomwacha mpenzi wake Cleopatra hakumuona. Kulikuwa patupu. Jaden akazidi kuchanganyikiwa. Akamgeukia mhudumu tena. Umemwona mpenzi wangu? Umemwona mpenzi wangu niliokuwa nimekaa naye pale? Kaka vipi? Mpenzi wako vipi tena? Mimi niko busy hapa. Hapana, sijamuona. Jaden akaona kama mlinzi hamuelewi hivi. Akaanza kuzungusha kichwa chake kushoto na kulia, lakini hakuweza kumuona Cleopatra. Mapigo ya moyo wake Jaden yakazidi kumwenda mbio. Akatazama saa yake ya mkononi, akakuta ni saa 1:50 usiku. Hii, Mungu wangu, ameenda wapi huyu binti? Jamani, yani sielewi. Huku bili imelipwa, simuelewi kamlipa nani? Binti haonekani. Ah, nachanganyikiwa mimi. Ni maneno ya Jaden aliyokuwa akijisemea mwenyewe. Jaden alikuwa anaongea peke yake hotelini. Kila meza aliyoitazama hakumuona Cleopatra. Kulikuwa na watu wengi tu, lakini hakufanikiwa kumuona. Je, Cleopatra yupo wapi? Kwa nini Jaden hakutaka kupokea simu ya Matthew? Na nani kalipa bili yao? Mama Jaden kaona nini? Naam, ni maswali yanayojibiwa kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii ijulikanayo kwa jina la Koti la Chuo. Kama ndo kwanza umesikiliza, usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii nzuri. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael TZ. Asante kwa kuwa nasi. Karibu tena kwa wakati mwingine.